Bwana Ntemi MC. Kimsingi nimekuwa nikipita kwenye mitandao ya kijamii naona brother una trend sana, una speed sana. Hebu niambie siri ya mafanikio kupitia MC wako.
Siri ya mafanikio mi nadhani ni kupambana tu. Kadri utakavyokuwa unapambana basi Mwenyezi Mungu atazidi kukuongezea baraka. Yes. Ni hustle zile, kupambana tu, hustle.
Bwana Ntemi, lakini nje na MC wewe pia ni mwanamuziki. Sasa nataka kufahamu kwamba unaweza vipi kucompare kati ya UMC pia pamoja na muziki. Labda tufanye kwamba kwa mfano labda umepata sehemu fulani show ya perform ya muziki, afu huko pia wanakuhitaji kwenye sherehe yao. Hapo huwa unafanyaje?
Hapo sasa inategemeana na maokoto. Sehemu yatakayokaa maokoto makubwa basi mimi ndo nitakayokuwa na dili, kwa sababu tunaangalia pia ulaji unapatikana sehemu gani. So popote patakavyokuwa panakuwa pana maokoto zaidi, mimi ndo nakolenga, nazingatia zaidi maokoto kwa sababu bro, heshima ya mtu ni pesa. So popote yani wakijaza fresh.
Ntemi MC, saizi wanakuangalia watu wengi sana kupitia Zengo Media na wengine nao wanatamani kufanya kazi kama ya kwako, lakini anahofia labda huenda akashindwa ama yani akahisi kama itamchukua muda mrefu sana kwa watu kumwamini. Yani hasa huyu mtu wewe unamshauri nini kwamba nini afanye ili afike kama ambapo umefika wewe?
Kwanza mimi naamini katika kufanikiwa lazima upambane, na mtu yoyote ambaye anakuwa ni muoga katika kufanya jambo basi lazima atakuwa na matatizo makubwa au mambo yake yatakuwa yote ni ya hovyo hovyo. Ushauri wangu sasa kwa wale ambao wanataka kufika mimi nilipofika, lazima kwanza kubali kukosolewa kwa baadhi ya kazi ambazo wanazifanya, kwamba labda umefanya issue fulani alafu ukapewa makosa yako, wakubali makosa, kwa sababu kuna mwingine anaanza leo kazi alafu analeta zile janja kwamba yeye tayari amekuwa ni mbobezi wa hayo mambo, anaanza na
Kuvimba.
kuvimba, umeona. So tunavyomwambia bana hapo umekosea, anajikuta tayari yeye ni mwamba. Hapana, katika hizi kazi bana lazima ukubali kukosolewa ili kusonga mbele. Kwa hiyo yule ambaye anataka kufika kama mimi apambane, akubali kukosolewa, lakini pia aongeze juhudi za kupambana ili kufanikiwa zaidi. Yeah.
Bwana Ntemi, mimi kwanza nashukuru kwa huyu ambao umeweza kumwambia kwamba pia akubali kukosolewa. Bana, jambo la kwanza inatakiwa kubali kukosolewa. Yaani kwamba hichi umefanya si kizuri, kwamba si kizuri, kubali kwa sababu anayekukosoa anakupenda. Chukua hiyo message kutoka kwa Ntemi. Ntemi, kuna vitu vingi pia nimeona unafanya. Yaani sio tu nje ya muziki, pia nje ya MC. Kuna ofisi fulani huwa nakuona pia. Labda naye pia mtazamaji, sitaki kutaja mimi, naomba utaje mwenyewe.
Kwanza mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kalama nyingi ambazo ninazo, lakini nje pia ya UMC na uimbaji pia mimi bwana huwa nafanya kitu cha najihusisha na masuala ya stationaries, mambo ya typings, photocopy. Yes, na muda mwingine nafanya mpaka shooting. Yeah, kwa sababu ni ku hustling. Hivyo, so nikiwa na time nzuri, sina deal la UMC, sina deal la kuimba, siendi studio, siendi wapi, huwa nakuwepo stationery kwa ajili ya kuandaa matangazo ya kujibrand mwenyewe, lakini pia kufanya kazi za watu kama wanahitaji.
Ntemi MC yupo kwenye mahusiano ama la?
Kwenye mahusiano sasa hapo bro, si nisemeje? Yeah, kwenye mahusiano bwana, mahusiano ni kitu ambacho kipo tu. So mimi nipo kwenye mahusiano lakini sijaweka official. Yeah, yapo private sana, yapo private, yeah.
Ntemi MC, leo hii umehudhuria katika hafla hii kubwa ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media, lakini kwa nafasi kubwa ambayo uko nayo wewe ndio MC wa siku hii ya leo. Labda pia unawashauri nini Zengo Media?
Zengo Media kwanza mimi niwapongeze kwa sababu magrupu mengi ama vikundi vingi vya mambo ya sanaa huwa vinavunjika sana. Umeona, tukiangalia au tukiangazia hasa zaidi katika makundi ambayo yameshawahi kuvunjika ni pamoja na makundi ya TMK, ya kina Chege, ya kina nani, lakini pia kuna ya Moto Bendi. Kundi lao pia lilivurugika. Ukiangazia kwenye anga zaidi, ukiangalia hata pale Konde Gang, kundi lilikuwepo lakini likalegalega, kuna baadhi ya watu wakatoka. Umeona? So ninachowapongeza kwanza ni jitihada zao ambazo wamezifanya, kwa sababu tumekuwa tukikutana pia kwenye matamasha mengi na wao, kina Zengo Media, umeona bwana. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa umoja wao huo huo, Wajiendeleze ili siku moja mimi napenda labda nimuone mtu ameshiriki kwenye movie labda ya Niger, labda yupo Somali, hivyo ndo napenda. Lakini natamani siku moja waigizaji wa Zengo Media niwaone pia basi wakishirikiana na wasanii wakubwa kiwepo kina Mkojani pia kina Lei, wazee wetu mbalimbali, yani hivyo, yani manguli wa sanaa hasa zaidi waliopo hapa nchini kwetu Tanzania.
Lakini kwa mwanzo huu wa Zengo Media, wewe mbele unakiona nini kwa mwanzo huu?
Kwa mwanzo huu mimi naona mafanikio kwa sababu bana Zengo Media kulikuwepo hapa katikati na sintofahamu. Mimi wanafuatilia sana ili group, kulikuwa na sintofahamu ambazo zilikuwa zinatokea. Lakini by the way uongozi pia nausifia kwa sababu uongozi ni imara, walikuwa wanakaa na kuwakalisha kikao na kuwapa madini mbalimbali kwamba inatakiwa tukae hivi na hivi ili tufike pahala fulani. So mimi naamini Zengo Media kwa kujituma kwao watafika mbali. Na waona kwenye anga za mbele sana, yani mbele mno ya. Wavumilie tu kwa sababu kwenye mafanikio pia kuna kuvumilia. Ya hivyo.
Unawaambia nini mashabiki zako pia na mashabiki wa Zengo Media ambao hufuatia saizi?
Mashabiki au washabiki kwa ujumla, mimi tu ni waombe kufuatilia kazi zetu, lakini kazi zangu na za Zengo Media pia kuzifuatilia, lakini wanapokuwa wanazifuatilia wajaribu kutoa zile comments, lakini likes, share na kusubscribe zile nanili channel zetu, ili mradi kutufikisha mbele zaidi. Lakini pia tunapokosea wasiwe na choyo ya kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, watuambie live makosa yetu, ili mradi tuone wapi tunakosea ili kupata ile njia ya mafanikio zaidi.
Utaratibu wako wewe katika kazi zako za MC huo unafanya fanyaje? Yaani mtu akitaka wewe kwenye kazi yake labda wewe unafanya fanya vipi utaratibu wako?
Utaratibu wangu mimi huwa naelewana kwanza na mwenye shughuli kwamba ana shughuli gani, inategemeana pia ni mkoa gani ama ni nje ya nchi. Sasa inategemeana sasa na eneo alilopo yeye huyo mtu ambaye ana shughuli. Kama ni sehemu tu za karibu basi tutazungumza kwenye simu. Kama ni mikoani fresh napo tutazungumza. Kama ni nje ya nchi pia fresh tunazungumza, kwa sababu mimi nagusa mpaka nje.
Kuna upande wa maokoto, gharama labda ipo bei ambayo ni elekezi moja kwa moja ama tu huwa kila mtu anapokuja unampiga kivyake?
Yes, kila mtu anavyokuja mimi nampiga kivyake, kwa sababu huwezi ukalinganisha mwembe na kalanga, ni vitu viwili tofauti. Hauwezi ukampa kalanga bei ya embe, ni ngumu, na huwezi ukampa embe bei ya kalanga. Kwa hiyo kila mtu anasimama kwenye nafasi yake kutokana na jinsi alivyo yeye. So ukiwa rich, tajiri, tutaongea. Ukiwa pia kwenye hali ya kati tutazungumza. Ukiwa maskini pia fresh tutazungumza, kwa sababu mimi najali watu wote wa rika zote, sibagui mzee. Ya, hata kama nikija kula mlenda fresh ni uhakika, kwa sababu sisi ni wamoja.
Kuna message imewekwa kwenye simu yangu kwamba kuna mtu ananiambia kwamba natamani nisikie voice ya MC Mwanantemi, maana ameniambia pia ni mwimbaji. Nikasema basi sawa, kwa sababu nipo naye hapa nitazingatia message yako na nitamuelekeza bwana, natamani kusikia voice hata kidogo tu
Yani voice ya upande gani?
kwenye upande wa kuimba
Kwenye upande wa kuimba. Katika upande wa nyimbo gani? Mimi naimba nyimbo mbalimbali, yani ladha gani?
yoyote.
Lulu chibi kwa mgogo ya kutoza mwanagwe wachirume nyemo mwanagilesi. Sidhani kama kuna ziada tena sana.
Asante sana brother.
Nikushukuru sana.
Okay, poa poa.
Haya.
Haya. Safari bado, safari bado. Safari bado, safari bado. Pembeni yangu hapa kuna mrembo. Kuna mrembo fulani hivi amazing sana. Dada, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Poa, mzima kabisa.
Mzima.
Kwa faida ya mtazamaji, naona leo hii umekuja kwenye hafla hii kubwa ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Aisee, karibu sana.
Asante.
Umependeza.
Na uzuri unachangia.
Eh bana, amependeza na kwambia na uzuri unachangia. Kwa majina yako halisi unaitwa nani?
Anaitwa Riziki George.
Riziki George.
Mm.
Okay, sawa. Riziki George ni shabiki, Riziki George yani hapa yupo kama nani?
Mm.
Kama jinsi nilivyokuambia kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia na kwa muda huu unachukua nafasi hii, na hapa niko na mgeni mwingine naye pia atajitambulisha. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema.
Kwema.
Kwa faida ya mtazamaji pia ujitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Mariamu.
Mariam. Mama kwanza karibu sana na pia tunashukuru sana kushiriki na sisi katika hafla hii ya maadhimisho ya mwaka mmoja ya Zengo Media. Mama kwanza umependeza, hongera sana.
Asante.
Mama, nikiangalia gauni hii mama, kimo cha chini kama sio 150 basi 200. Mama, gauni ni ya shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Mama, unawaambia nini vijana wako ambao leo hii wanakwenda kufanya maadhimisho ya mwaka mmoja, lakini pia cha kuwashauri?
Cha kuwashauri mimi nawatia tu moyo waendelee.
Ndio. Okay, sawa. Mama, basi nashukuru.
Haya, asante.
Karibu sana mama.
Asante.
Haya mama, karibu katika sherehe. Kaka mama vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Mzima.
Shwari shwari.
Brother, kwa faida ya mtazamaji, majina yako?
Naitwa Emmanuel Clement.
Emmanuel Clement.
Yes.
Emmanuel Clement anajihusisha nini?
Mimi ni producer wa muziki bana.
Producer.
Seblo mwenyewe.
Okay, bana, huyu ndio Sebro Fingers mwenyewe. Brother, kwanza ongea sana.
Asante sana.
Ongea sana brother. Kazi zako tunaziona pia, tunaona mambo yako ambayo unafanya kimsingi bana, brother umepanda sana. Hebu tuambie brother, siri ya mafanikio ni nini? Kwa sababu kile nikipita kwenye kona nasikia Sebro Fingers, Sebro Fingers. Nipe siri ya mafanikio brother.
Ni kujituma tu.
Ni kujituma.
Yeah.
Katika mixing zako na beats zako huwa unazingatia nini sana?
Utulivu tu wa muziki mzee.
Utulivu.
Yani muziki utulie, kume sound ni kwenye sound kubwa, sound ndogo, ila muziki usikike kwenye hali tu ambayo tu ni ya utulivu.
Ongera brother, lakini pia leo hii naona pia ni miongoni mwa producer ambao watakaye produce katika hii show ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Brother, mmejiandaa vipi?
Kiukweli tumejiandaa safi. Tuko vizuri. Yaani kifupi tu ni kwamba kazi itakayotoka ni mashine.
Asante brother.
Asante sana.
Asante. Brother usiondoke, bado usiondoke. Penginepo sasa kuna mtazamaji pia ama mshabiki anatamani kufanya kazi na wewe kupitia ofisi yako, utaratibu brother, namna gani ndio kufanya kazi?
Kwenye hilo swala nipende tu kusema kwamba yani msanii yoyote asisite kuja ofisini, tutaelewana, haijalishi ni underground, ni star. Mimi nafanya tu kazi na watu wote.
Lakini pia aina ya midundo ambayo unapiga hapa ni Bongo Flava ama ni nyimbo za asili ama ni nyimbo gani ambayo unapiga sana?
Mzee kwa hapo naweza nikasema mziki mimi sichagui. Wewe nipe mziki, leta kaswida, yani leta India, yani wewe leta mziki wote mimi napasua.
Muziki wote. Kaka ongea sana, asante sana.
Asante sana.
Karibu katika hafla.
Nashukuru sana.
Haya. Dada karibuni sana. Karibuni sana kina dada. Mambo vipi?
Safi, poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Majina yako halisi?
Naitwa Jelivika Laitoni Swebe.
Jerry. Jerry, si kwanza karibu sana.
Asante.
Lakini umependeza sana. Wazungu wanasema she beautiful jamani. Mtoto wenyewe mnamuona akapendeza. Dada, kuna message imeingia hapa. Kuna mtu ameniambia kwamba jimbo hili linamgombea ama la. Jimbo hili linamgombea ama jimbo liko wazi? Okay, sawa. Dada, naona leo umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kujumuika katika mahafali haya ama shughuli hii ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Una nini cha kuambia Zengo Media?
Nawapa hongera kwa jambo walilofanya na nawapongeza, naongeleni na napatia nguvu ya kuendelea kufanya kazi.
Asante. Karibu sana.
Asante.
Kama nilivyokuambia kwamba wako wengi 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 kweli kweli. Niko na dada mwingine hapa. Dada karibu. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Kwa majina?
Naitwa Betha.
Betha. Una jina zuri sana. Betha, leo hii umekuja kuhudhuria katika mahafali haya ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Una nini cha kuambia ama kuwashauri, nini wafanye, nini wapunguze, nini waongeze?
Napenda kuwapongeza na wazidi kupambana.
Ndio. Asante, karibu.
Asante.
Haya, poa. Wako madada wengi, wako wengi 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 wengi. Mashabiki ni wengi na wageni ni wengi. Dada karibu. Jamani, huyo ni bosi, anayekuja ni bosi manager. Huyo ni bosi. Kwa hiyo nyinyi wote ambao mna njaa njaa, mimi mwenyewe nimemuona hapa njaa imekata. Dada, mambo vipi?
Kwema.
Mzima.
Mzima.
Una mwanya jamani, akicheka ana mwanya. Dada, kwa majina yako halisi?
Naitwa Esther.
Esther.
Ndio.
Okay. Esther, leo umekuwa ni miongoni mwa wageni ambao wamekuja kuhudhuria katika sherehe hii ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Labda cha kuambia Zengo Media nini wafanye, nini waongeze, nini wapunguze, lakini pia unajisikiaje kuwepo hapa kwa siku hii ya leo?
Najisikia vizuri.
Ndio.
Nawapa hongera sana na pia naombea wa au basi.
Hapana, ongea ongea. Unajua nyinyi mama vijasho mara nyingi mkiongea jambo linakuwa. Hebu ongea basi chochote.
Naomba Mungu awabariki wazidi kuendelea.
Amina, amina. Basi karibu sana na kutakia sherehe njema.
Asante.
Kama nimekupita kikweli, kimekupita kitu ambacho ni kikubwa, ni kikubwa. Jamani karibuni, pitieni hapa, pitieni hapa, pitieni hapa, pitieni. Naomba tukae.
Wengine apite huku. Mambo mzima, umependeza sana.
Poa, mzima. Asante.
Kwa majina yako?
Naitwa Sarafina.
Sarafina.
Yes.
Hivi Sarafina huyu ndio Sarafina ambao ameimba upo nyonyo upo titi ama tofauti?
Hapana, hapana. So huyo.
Mna undugu lakini?
Hapana.
Wewe mwenyeji wapi?
Maji moto.
Maji moto. Naona umekuja na crew hapa. Sasa sijajua, hebu itambulishe crew yako basi.
Kuu yangu inaitwa ni kikundi cha hamasa.
Kikundi cha hamasa. Kwa hiyo leo hii pia mpo kwa niaba ya hamasa. Unajisikiaje kuwepo kuna mahafali ya mwaka mmoja ya Zengo Media?
Najisikia vizuri na nina furaha pia.
Karibu.
Asante.
Asante. Pita hivi. Okay, mwingine? Bada mambo.
Poa kabisa.
Kwa niaba ya crew nzima.
Safi safi kabisa. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka hapa kwa sababu sikutegemea kama naweza nikafika sehemu kama hii hapa. Pia niwashukuru wenzangu kwa sababu wameonyesha ushirikiano. Tupo hapa kwa niaba ya hamasa kwa sababu sisi ni kikundi ambacho kinahamasisha baadhi ya vitu. Kwa mfano tukiwa tunawapa support Zengo Media kwa kuhamasisha kwamba jiungeni na Zengo Media, ni kikundi ambacho kinaibua vipaji. Yani kama hivyo tu yani. Yeah.
Asante.
Okay, poa.
Karibu sana brother.
Thank you.
Lakini umesahau majina yako.
Kwa majina anaitwa Isaya Kisia.
Poa kwema.
Mzima kwema? Okay, kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Eunice Michael Matias. Ni wenzangu na wa hamasa. Kwa hiyo tumekuja kuwashirikiana kwa hao kikundi wenzetu.
Okay, sawa, karibu.
Asante.
Okay, njoneni wote, njoneni wote, njoneni wote basi. Kwa niaba ya wote, kwa niaba ya wote, sogeni, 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 sogeni. Kwa niaba ya wote sasa. Nani anataka aongee kwa niaba ya wote hapa? Kwa niaba ya wote. Aongee nani? Okay, brother karibu, brother karibu. Huyu aongee kwa niaba ya wote, afu ongee, tuongee sauti moja tu. Sauti moja. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Kwa majina?
Naitwa Leonardi Flano.
Unajisikiaje kuwepo kuna mahafali ya leo ya Zengo Media?
Najisikia vizuri kwa sababu ni jambo la heri. Kuna wengine walitamani wafike kama hivyo, lakini hawajafika, wao ndo wametoboa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa niaba ya wote sasa, mna jambo gani la kuzungumza pamoja?
Hapa sababu ugeni huu sisi tulialikwa, tuna jambo la kwa support wenzetu, kuna wanamasa wenzetu, kwa tumekuja kwa hapa support.
Asanteni.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Mambo. Hiyo ni kikundi cha hamasa kama jinsi umeweza kuona, wamekuja kuwapa company vijana wenzao kwa jambo kubwa ambao walifanya. Lakini pia nikwambie kitu kimoja kwamba Zengo Media wanasupport vipaji. Zengo Media wanainua vipaji. Kwa hiyo penginepo wewe uko mikoani, uko wapi, unatamani kipaji chako kisogee mbele, basi wasiliana sisi Zengo Media. Zengo Media tunainua kipaji. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, bado wageni ni wengi ambao wanakuja, kwa hiyo tutaendelea kuhabarisha kile ambacho kinatokea. Hautopitwa hata kitu kimoja. Asante. Uko mimi Moshizo. Ha, brother karibu. Karibu kaka, karibu sana. Karibu, tusiogope, usiogope brother, njoo usiogope. Kaka, habari za jioni?
Habari za jioni njema, kwema.
Kwema kabisa. Pole na mihangaiko.
Tunamshukuru Mungu.
Naona leo ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuna mahafali kubwa kabisa hii ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Kwanza kwa niaba ya mashabiki, majina yako halisi unaitwa nani?
Kwa majina halisi naitwa Edson John.
Cha kuambia wana Zengo Media na watazamaji kwa ujumla?
Nimependezwa kufika mahali hapa kutokana na kazi zao, na mimi kama mwana kazi hizo au mwanaharakati hizo nimewiwa na damu, nimesukumwa na damu.
Asante. Brother, penginepo mshabiki ni mara ya kwanza anakuona, lakini pia anatamani akufahamu, naye pia ni miongoni mwa wasanii ama ni miongoni mwa mashabiki ama ni viongozi.
Asante. Kwa ujumla mimi ni miongoni mwa wasanii, lakini bado ni miongoni mwa viongozi kwa sababu kazi zote nafanya.
Okay, sawa. Sanaa ziko aina nyingi. Kuna sanaa ya uchongaji, kuna sanaa ya uigizaji, sanaa ya uimbaji, sanaa ipi ambayo unafanya?
Nafanya sanaa ya kuigiza, ya sanaa ya uigizaji.
Sanaa ya uigizaji. Labda penginepo kuna mtu labda ushaifanya movie kabla ama ndio upo kwenye harakati za kufanya movie.
Nimefanya movie na movie hizo naona zina play. Ukitazama kwenye YouTube, Instagram unazipata movie hizo. Kuna movie moja inaitwa Fadhila za Shetani, japo ni kitambo kidogo, lakini kuna movie inaitwa Chupa ya Bibi, Dunia Duara, na ni nyingi nimefanya kiasi fulani.
Ukisimama kama mwalimu, kama director, kama
Kuna movie nimesimama kama director, movie nimesimama kama character story. Movie nimeshiriki.
Bana, hawa ni baadhi ya wasanii wametoka sehemu mbalimbali kukuja kusupport issue hii ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Natumaini pia hata ulipokaa hapo una enjoy sana unapokutana na story kama ile hapa. Brother, cha kuambia mashabiki pia na watu wengine wanaotazama kwa sasa.
Cha kuambia ni kwamba kazi hii ni nzuri endapo watakuwa creative, yani watakuwa makini kwa kile wanachokifanya. Maana ni kazi ambayo kwa kweli kizazi kinapata burudani, kinaelimika. Na si kizazi tu kuelimika, maana yake tunaburudisha jamii, yani kuna vitu vingi kwa ujumla.
Kaka, asante.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya. Bana, mpenzi mtazamaji wa Zengo Media, hawa ni baadhi ya wasanii kama nilivyokuambia, wametoka sehemu mbalimbali kuja kujumuika na wasanii wenzao. Hii ni Zengo Media na huu ni mwaka mmoja, tarehe 12 ya mwezi wa 12. Hii ni siku ya historia kwa Zengo Media. Kana mimi huko mimi Moshizo hala. Watu ni wengi ambao wanakuja hapa usiku huu wa leo, yani sherehe ndio inazidi kunoga. Na hapa pia ninaona kina mama huyu anakuja hapa. Jamani, karibuni. Karibuni sana. Karibuni sana. Haiwa. Mmoja asimame hapa. Jamani, habari za usiku.
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi.
Kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Margaret Simon Mwanakatwe.
Ndio, naona leo umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuhudhuria maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Ukiwa kama mdau na mgeni rasmi, ni kitu gani hasa ambacho kimekugusa mpaka leo kufika hapa?
Kiukweli mojawapo, kwanza nimependa kazi yenu na ndio maana nimeona nije ishuhudie live kutokana na kazi yenu mnayoifanya.
Asante, karibu sana.
Asante.
Unawaambia nini Zengo Media?
Nawaambia kazi njema, nawatia moyo, na waendelee kuwa na moyo huo wa kuendelea na kazi yao wanayoifanya.
Amina.
Amin.
Dada, kwema?
Ni kwema kabisa.
Mzima?
Mi mzima.
Kwa majina yako halisi?
Naitwa Judith Alison Meza kutokea Majimoto.
Kutokea Maji Moto.
Ndio.
Unawaambiaje Zengo Media?
Napenda kuwatia moyo.
Karibu sana.
Asante.
Karibuni. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Basi karibuni ndani. Kama nilivyokuambia hawa ni wakina mama pia wamekuja kuwatia mkono Zengo Media. Yaani mbali ya mwaka mmoja pia wana movie yao ambao leo wataonyesha live, watu wataiona, wataenjoy na kufurahi. Brother, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Kwa majina yako?
Naitwa Agustino Joniface Nzoya.
Brother, karibu sana kwa sherehe.
Asante, nashukuru sana.
Haya, karibu sana brother.
Asante sana.
Okay. Burudani mbalimbali zikiwa zinaendelea na wageni mbalimbali wakawa kuingia kutoka sehemu mbalimbali. Kaka, kwema?
Kwema, vipi hali?
Mzima kabisa.
Mimi ni wa afya kabisa.
Brother, karibu sana Zengo Media.
Nashukuru.
Karibu sana brother.
Asante ndugu.
Okay, sawa. Wageni karibuni. Karibuni wageni. Karibuni sana wageni. Basi simama kwa hapa hivi. Naam, simama kwa hapa. Brother, habari za jioni?
Salama, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Ndio, kwa majina yako?
Naitwa Christopher Valentino, mkazi wa Majimoto. Nimekuja kushuhudia tukio linalotuajia mbele huko.
Okay, sawa brother. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Cha kuambia Zengo Media?
Tutazungumza mbele ya safari humo ndani.
Asante, asante. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ndani.
Asante.
Asante, asante. Niko na watu wengi, niko na watu wengi na hapa nipo na mzee. Brother, karibu ndani. Karibu ndani na hapa niko na mzee wangu. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mzee, sogea kwa hapa. Sogea kwa mzee wangu. Ndio mzee, habari za kazi?
Salama kabisa.
Mzee, pole na safari.
Yaani salama kabisa.
Mzee wangu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Mzee, naona siku hii ya leo umekuja kwa support vijana
Nimekuja kwa nani katika makaribisho ya nani ya wauguzaji, waigizaji kwenye sherehe.
ya sherehe. Mzee, karibu ndani.
Asante sana.
Karibu sana. Naam, kama jinsi unavyoweza kuona hao ni wazee wametoka sehemu mbalimbali kuja kujumuika katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana brother.
Asante sana.
Mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Mzima kabisa.
Good good.
Brother, mtazamaji penginepo ndio mara ya kwanza leo anakuona, anatamani atambue majina yako halisi.
Na jina langu naitwa Boniface au jina la sanaa naitwa Bonfire. Natokea hapa kwetu, ila ni mtu nilokuja sasa hivi na karibia mwaka, lakini naipenda hii sehemu ile.
Brother, leo hii ni maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Umekuja kwa support. Labda una nini cha kuambia?
Walichokifanya ni kitu kizuri na kitu kikubwa sana, kwa sababu unapoazimisha jambo lako tena kwa furaha, kwa kualika watu wenzio wa karibu, ni jambo la heri.
Karibu brother.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ndani. Wako wengi kama nilivyokuambia, kuna mama mwingine huyu hapa.
Haya ni miongoni pia wasanii. Mambo vipi basi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kama kao.
Kama kawa.
Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Patrick Faustini. Jina la sanaa natumia Pat Nation.
Naona leo hii upo kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Unaambia nini Zengo Media?
Kwanza niwapongeze. Unajua mpaka kufikia sehemu ya kuadhimisha mwaka mmoja wa Zengo Media, hatujui walikotoka. Ni mbali mpaka kufikia hapa. Ina maana kuna kitu wametufundisha hata sisi ambao tuko nyuma yao. Lakini kingine niombe baraka kwa Mungu, waendelee kufanya mema na mema zaidi na zaidi.
Asante.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya, poa. Kama nilivyoweza kukuambia kwamba katika shughuli hii utaweza kuona watu wa aina mbalimbali, watu wa aina tofauti tofauti. Mbele yangu hapa naye dada hapa, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuadhimisha mwaka mmoja wa Zengo Media. Kimsingi kwamba ni jambo kubwa, ni issue kubwa ambayo kiasi kwamba kila mmoja ambaye mwenye uhitaji wa kitu unamwona anafika kwa wakati. Dada, habari yako?
Safi, uko poa?
Niko poa mzima.
Mzima, sijui wewe.
Kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Vestina James.
Okay, Vestina, siku hii ya leo umekuja kuadhimisha mwaka mmoja wa Zengo Media. Unawaambia nini Zengo Media?
Zengo Media nawapa, yani nachoambia mimi waendelee kupambana, Mungu atawasaidia, yuko pamoja nao. Waendelee kupambana, wako vizuri sana Zengo Media na wakubali sana, hata mimi mwenyewe nawafuatilia.
Okay.
Waendelee kupambana sana.
Davi, kuna message imeingia kwenye simu yangu hapa, kuna mtu kaniuliza, vipi jimbo linamgombea ama la?
Jimbo.
Mbona umecheka?
Jimbo. Sifa. Jimbo linamgombea ndio, haiwezi kosa.
Jimbo linamgombea.
Ndio.
Brother umefeli, jimbo hili linamgombea. Dada, asante sana. Karibu sana.
Asante pia. Asante.
Haya, poa. Pia kwa dada mwingine pia. Okay, sawa. Mtoto, mambo mzima, umekuja kwenye sherehe leo, waambie mambo.
Poa. Mzima. Ndio. Mambo.
Haya, poa, nenda kwenye sherehe. Mpaka watoto leo wapo wanaenjoy katika hii issue. Kimsingi kwamba ni issue moja kubwa na ni issue kiasi kwamba ya kupendeza. Mpaka hapo sina ziada. Hala. Dada, karibu. Habari yako?
Safi, mzima.
Mzima? Umependeza. Kwa majina?
Asante. Rehema Johni.
Aisee, karibu sana.
Asante.
Unaambia nini Zengo Media?
Kwamba
Unawaambia nini Zengo Media?
Zengo Media nawaambia hongereni sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Karibu kwenye sherehe. Wapo wengi na huyu ni mama pia miongoni mwa mama ambao wamekuja kusapoti mwaka mmoja wa Zengo Media. Mama karibu pia. Karibu sana. Nakwambia hivi, hapa weka tuweke, utaendelea kuona watu wa aina mbalimbali. Mama, habari yako?
Safi za leo.
Safi, mzima.
Mzima.
Pole na majukumu.
Asante.
Karibu kwenye sherehe.
Asante.
Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Pendo Tobias.
Unaambia nini Zengo Media?
Zengo Media. Kwanza cha kwanza nawapongeza tu, hongera kwa hatua walionayo, walipofikia kwa sasa.
Sawa shehe. Karibu sana mama.
Asante.
Haya, karibu kwa sherehe. Watu ni wengi kama nilivyokuambia. Niko na wengine hapa brother, karibu sana. Karibu brother. Ni miongoni mwa viongozi ambao wameanza kuingia usiku huu, baadhi ya viongozi wameanza kuja usiku huu wa leo katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Brother, habari yako?
Sasa mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema aisee.
Habari za siku nyingi.
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Pole na majukumu.
Aisee, namshukuru Mungu.
Okay, penginepo watakuwa wamesahau, lakini na vitu vingine unaweza kujitambulisha vizuri pia.
Ya, mimi kwa majina yangu naitwa Helman Joseph. Nadhani ni mwenyekiti wa vijana wa kata hii ya Majimoto CCM.
Kama jinsi ulivyosema kwamba huyu ni mwenyekiti pia umeona wa vijana kata ya Majimoto, na siku hii ya leo amekuja kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Hakika ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika hapa sisi kitoto, mpaka baadhi ya viongozi wa serikali waanza kufika hapa. Brother, cha kuambia tu Zengo Media.
Cha
Zengo Media.
kuambia ni kwamba waendelee kupambana. Hili ni jambo kubwa sana ambalo wameweza kulifanya. Nadhani ni hatua ambao wanaweza kuipiga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi niwapongeze sana Zengo Media.
Asante sana.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Brother, karibu ndani. Karibu kiongozi. Haya ni maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media tangu imeanza tarehe 12 ya mwezi wa 12. Mama, habari za jioni?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi hali yako?
Safi.
Mama, umependeza sana.
Asante.
Kwa majina yako halisi?
Naitwa Latifa Bright Zengo.
Okay, Latifa Bright Zengo. Nimesikia jina la mwisho hilo, inamaanisha moja kwa moja katika Zengo Media humu ni family.
Ni mwanafamilia.
Okay, upo kama nani?
Nipo kama dada.
Kama dada.
Nahusika kama dada.
Okay, sawa. Una nini cha kuambia vijana wako?
Tunawaombea kwa Mungu tu wasikate tamaa, waendelee kupambania vipaji vyao.
Asante.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Enjoy show. Habari?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Okay, kamera yetu ni ile pale.
Nakuangalia wewe usoni kwanza.
Okay, sawa. Kwa majina yako halisi?
Kwa majina yangu naitwa Rehema Edward.
Okay. Siku hii ya leo umekuja kwenye maadhimisho ya Zengo Media mwaka mmoja. Unawaambia nini Zengo Media?
Nawaambia waongeze juhudi, mwisho wa siku watafikia malengo yao.
Umependeza.
Asante.
Kuna message imeingia kwenye simu yangu, nimeuliza kwamba jamani, hivi hilo jimbo linamgombea ama la?
Linaye.
Jimbo hilo bwana linamgombea. Asante.
Asante.
Haya, karibu. Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Kwa hiyo dada karibu, karibu dada, karibu. Karibu sana dada, usiogope. Usiogope dada yangu, usiogope. She beautiful, kama nilivyokuambia kwamba warembo ndio muda wao huu wa kuingia. Naona hii samani dada, hii ni satini au nini? Hii kitambaa.
Ni saa 10.
Satini.
Ndio.
Mambo.
Poa.
Umependeza. Kwa majina yako?
Asante. Naitwa Veronica William Saida.
Okay. Veronica, leo umekuja kwenye sherehe ya Zengo Media. Unawaambia nini Zengo Media?
Kwanza napenda kuwapongeza kwa kufunga mwaka wao kwa sababu leo wametualika kwa ajili ya kuadhimisha mwaka wao, kwa hiyo tupo pamoja nao.
Asante.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Habari yako?
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Umependeza.
Asante.
Kwa majina yako?
Naitwa Specioza Mabula.
Karibu kwenye sherehe.
Asante.
Karibu sana dada.
Asante.
Kama nilivyokuambia kwamba watu ni wengi, muda ni mchache. Kwa hiyo wewe endelea, taendelea kujuza kila hatua, kila hatua sitokuacha. Asante sana. Brother kwema?
Kwema kabisa.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Brother umependeza.
Asante.
Umependeza sana.
Asante sana.
Brother, kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Paulo Nangale. Ni mwana Zengo Media. Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi. Yaani nashindwa hata kuelezea kwa sababu hii ni siku ambayo tulizaliwa. Ni maajabu, ni maajabu. Naona umle kuna watu wakubwa ukumbini. Kwa hiyo najisikia furaha kuitwa Zengo Media.
Asante.
Lakini nataka nikuchallenge kidogo. Kwa nini umevaa koti?
Kwa sababu nina baridi.
Baridi kaka.
Kwa sababu nina baridi.
Una uhakika?
Sure.
Ukitoa koti haujisikii baridi?
Nitapata baridi kubwa sana. Huenda nikapata hospitali saa hizi.
Aya, asante sana.
Okay, sawa. Karibu sana brother.
Asante sana.
Karibu sana.
Nyama zipo?
Za kutosha. Nyama ya kutosha.
Mambo mengine?
Fresh.
Kabisa kabisa.
Poa poa.
Mwambie shikamoo.
Maba, jambo. Umekula nini? Umekula bwabwa? Umekuja leo kwenye sherehe na wewe. Maadhimisho ya mwaka mmoja wa Zengo Media. Kimsingi Zengo Media ina baraka mpaka na watoto leo hii wanakuja kuadhimisha mwaka mmoja wa Zengo Media. Hili ni jambo moja kubwa sana. Dada, habari yako na wewe?
Salama, habari?
Poa mzima.
Niko poa.
Naona uko na baby hapa. Hongera.
Asante.
Karibu sana Zengo Media.
Asante.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Margaret Andrea. Na furaha, yani nashindwa hata kusema nini.
Karibu sana.
Asante.
Okay, watu wana furaha mpaka wanashindwa waseme nini. Ndio furaha iliyoko Zengo Media. Asante sana.